Unafanya
Nilikuwa naangalia tatizo nini. Kama madaktari wameshindwa kujua, hata mimi nitajua.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu,
Labda nikijibinua hivi ndo huenda ikasikika.
maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu umechoka. Marafiki wananiambia achana naye rafiki, lakini moyo hawezi kusikia. Unakataa maombi na kupenda,
Niache Brian, unaniumiza. Niache, niache, nimekuambia unaniumiza Brian, niache, niache Brian, unaniumiza, nimekuambia sitaki, niache, unaniumiza, niache, unaniumiza Brian,
najua ni dhambi au lakini roho haiwezi kujizuia, inakufuata. Ni nini nimekosa?
niache,
Ni nini sijafanya?
unaniumiza Brian.
No. Au kama bwana, mbona kama hivyo?
Brian, naumia.
Msamehe, hebu fungua mlango kwanza. Bro.
Niache Brian, niache. Naumia.
Basi. Au kama bwana, mambo kama hayo mwanamke apigwi bwana. Unazingua ujue. Fungua mlango bosi. Utakuja kupata kesi bosi.
Niache Brian, niache.
Watu wananiangalia kwa macho ya huruma, wanajua nimepotea,
Naumia.
nimezama kwa mapenzi yasiyo na faida.
Niache Brian, niache.
Wewe ni moto, mimi ni kipepeo wa usiku, nikikukaribia najichoma mpaka na kufa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu umechoka.
Oje bro.
Ah, safi. Niambie, nini shida?
Yaani kiukweli bro, mi hali imekuwa ikinitesa sana, na kwa hatua ilipofikia, yaani najiona nimepoteza kabisa thamani ya mwanaume kwa mke wangu.
Usitaki kuniambia kwamba na jana pia umeshindwa tena.
Yaani hakuna siku niliumia kama jana. Yaani jana baada ya kupata majibu ya hospitali kuwa niko vizuri, nikamhakikishia mke wangu mimi sitokuwa na stress wala sitowaza kitu kingine, nitakuwa busy, nitaweka akili yangu kwenye tendo, na nikamwahidi mimi kumridhisha. Lakini nilivyoenda kitandani mambo yamekuwa zaidi, na kinachoniumiza zaidi maneno ya yule mwanamke.
Yaani amekuwa na maneno makali sana.
Kweli swala lako linaniumiza sana. Nitafakari mara mbili.
Kuna muda huwa nawaza labda pengine nimerogwa, labda mambo ya kishirikina haya, kwa sababu tumeenda hospitali wamesema sina shida yoyote. Sasa nafikiri bro, hapa inakuwa nini? Si mambo ya kishirikina. Hospitali waliniambia nini? Nipunguze mawazo. Mimi kila nikijitahidi yani nakuwa bro, yani labda unielewi.
Kiukweli inaumiza. Na hata mimi hili swala nalitafakari sana. Linaniumiza kichwa sana, nakosa majibu sahihi. Nini hasa ambacho kinafanya unapitia kwenye situation kama? Maana kama madaktari wamesema huna tatizo, nini chanzo? Na kurudi nyumbani pia unashindwa. Na kwa mwanamke ana haki kusema hivyo, kwa sababu kile kitendo ndio kinampa heshima kubwa sana mwanaume kwenye ndoa yake. Kwa hiyo inabidi tutafute utatuzi wa hili swala ili upate kuheshimika kwa mke wako.
Basi bro, mimi nipo tayari. Kama unamjua mganga yoyote, twende. Nipo tayari kwenda. Kwa siamini haya mambo, ila kwa saizi hapana.
Wewe tuangalie ni yupi ambaye anaweza kuwa sawa. Wewe tuangalie kwa upande huu wa pili, labda unaweza kujua nini chanzo.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita.
Najua jinsi gani unapitia wakati mgumu, lakini kila kitu kitakaa sawa.
Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka, mimi nalia, moyo
Yaani hata sijui nini kimemkuta mume wangu. Hajawahi kunifanyia ukatili kiasi hiki. Yule sio Brian wangu kabisa.
Pole Mama Mjengo, wanaume ndivyo walivyo, hubadilika ghafla tu yani, na ukiwauliza nini chanzo hawana hata cha kusema. Mara nyingi sana yani huendeshwa na hisia zao na si kitu kingine.
Nampenda sana Brian kiukweli. Hii hali inaniumiza sana, tena zaidi ya sana.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani nimeshapoteza imani kabisa kumrudisha Brian wangu.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za
Nyamaza kulia. Usijali Mama Mjengo, nimekuambia kila kitu kitakuwa sawa. Ondoa shaka kabisa, mimi nipo kwa ajili yako. Sawa.
Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua.
Basi.
Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka, mimi nalia, moyo wangu umechoka.
Basi nyamaza mama. Nimekuambia kila kitu kitakuwa.
Marafiki wananiambia achana naye rafiki, lakini moyo hauwezi kusikia, unakata maombi.
Ni siku ya pili sasa upatikane na hujaniambia jambo lolote ile. Kama sio dharau ni nini? Samahani. Linda iko wapi? Maana nampigia simu leo siku ya pili hapatikani.
Kama unahitaji huduma, hata mimi naweza kukusaidia pia, kwa maana mimi ni fundi zaidi ya huyo Linda. Tena naweza kufanyia kwa bei poa tu.
Nashindwa kuelewa. Mimi ninavyojua Linda si mwanafunzi.
Mwanafunzi? Linda ni malaya tu. Tena mimi ndo namfuga hapa na wauza, tena yuko peke yake.
Yaani unamaanisha Linda anajiuza?
Ndiyo, na kwa sasa hawezi kumpata tena, maana ana msala mkubwa ndio uliomfanya hata akimbie, na sijui hata yupo mkoa gani, hata simu hawezi kuwa nayo kwa msala aliokuwa nayo. Lakini kama unahitaji huduma, hata mimi naweza kukusaidia.
Ana msala gani?
Alipata mteja akaenda kumkata, ni tajiri tu. Kufika hoteli, yule mteja alikufa kwenye kifua kwa shoo zake zile, ndipo msala ulipomgeukia. Linda akaamua atoroke, bila hivyo angekamatwa na polisi. Unajua nini? Hata mimi naweza kukusaidia.
Samahani. Hivi si nishafanya kile ambacho unataka? Ni kitu gani ambacho unataka tena kutoka kwangu?
Nataka mapenzi.
Kwani wewe lengo lako hasa ni nini?
Nataka haki yangu kama mwanamke niliyokuwa kwenye ndoa yangu. Mdogo wako hajui chochote, mimi nifanyeje sasa? Na wewe pekee ndo msaada wangu mkubwa.
Nilikwambia kwamba nimefanya kwa mara moja tu na siwezi kurudia tena.
Hivi unajua ile swala jinsi gani linaniumiza sana? Eh? Linaniumiza kwa kiwango kikubwa sana. Hasa pale ninapokuwa namtazama mdogo wangu.
Basi siwezi kurudia tena.
Sawa, usirudie tena. Nitatafuta mwanaume huko nje ili anitengeneze vizuri, alafu nimdhalilishe mdogo wako, au ufanye kama nitakavyo ili endelee kuwa siri.
Lakini